Kingu, kuna wakati ni bora ukaongea ukweli kuliko siri yenye mateso.
Najua ukiniangalia labda unaweza ukasema naficha maovu, lakini ushawahi kukaa na kufikiria kwamba hata kama nikisema nitaaminika au vipi?
We ongea tu, hata usipoaminika, lakini muda huo ujumbe utakuwa ushawafikishia.
Haya, nitasema, lakini sidhani.
Usiseme sidhani, sema nitaongea.
Shemeji, kiukweli mimi sijawahi kuwapiga watoto hata siku moja, na wala sijawahi kunyanyua mkono wangu kumpiga mtoto wa aina yoyote. Hayo ni maneno ya watu tu, naomba usiyasikilize. Tusikilize sisi familia yako.
Hata mahakama haisikilizi upande mmoja, inasikiliza pande mbili, mlalamikaji na mlalamikiwa. Sasa upande mmoja umeniambia kwamba unawatesa, upande wa pili ni wako kwamba unasema kwamba huwatesi. Sasa omba Mungu nisije kuwakutanisha wote pande mbili.
Shemeji, yaani kutoe tu hofu, halitokuja kutokea kamwe na wala hautokuja kuliona mbele ya macho yako. Kwa hilo ni kuahidi tu.
Ukiongea unaongea vizuri sana, lakini hebu jitahidi kidogo, maneno yako na ahadi zako zifanane na vitendo.
Sawa, umesema maneno yaendane na vitendo, hilo sikatai, lakini kumbuka shemeji, hawa ni watoto wa dada yangu, siwezi kufanya kitu cha aina yoyote kile.
Swala la kwamba ni watoto wa dada yako hilo nalijua vizuri sana, ndio maana nikakuleta hapa ili uangalie watoto wa ndugu yako, lakini kilichoendelea sio cha mtu na watoto wa dada yake, ila tu narudia tena, hiyo siku kweli utakaposimama ndio tutajua kwamba maamuzi ni kitu gani. Niko ndani shemeji.
Nyuma ya pazia ni nani hata niseme?
Ama kweli watu wana maneno, yaani mtauni wa Mbeya, yaani sijui hata itakuwaje siku akinifuma.
Ukiona unathaminiwa ujue kuna mtu wa kukukingia kifua, ila wale ambao hatuna sauti tunajuta kuja duniani.
Hanifa.
Niambie wewe Lazizi wangu.
Kipenzi, mwenzio nimekumisi hujua. Nilikuwa naomba sana ufike leo nyumbani, maana nimekaa bored sana hapa. Niko peke yangu, yani nipo kinyonge sana. Fanya ufike basi haraka haraka.
Naelewa kama umenimisi, lakini saizi nafikiri ni muda wa mume wangu kurudi nyumbani.
Mume wako nini? Yaani unaongea na mimi unamtaja mume wako kweli? Hmm? Kwa hiyo sasa hivi unamheshimu sana mume wako kupita mimi, sio? Unamthamini sana mume wako kupita mimi, sio? Achana naye bwana, si uko msikitini huko. Mwache afanye maisha yake ya msikitini. Si tuendelee kuenjoy, tuendelee kutiririka na maisha yetu. Si unajua wewe mtoto labda tumkuzie kuzie. Unavyokaa mbali au unataka wewe share kuzie?
Lakini kwa
Anifa. Anifa. Imekakaaje hii? Hmm? Mbona nilikuwa naongea naye safi tu. Kwa hiyo sasa hivi anamthamini sana bwana wake kupita mimi, sio?
Hivi.
Nadhani alichokwambia Kiumbe na alikuwa anakudanganya. Huo ni ukweli mtupu na hautofichika.
Najua mimi mwenyewe nakuwa njia panda kwa sababu imetokea nikipita mahali na nyosha nyosha vidole nashindwa kuelewa kwamba ni nini. Nakuwa ndani ya hisia hisia. Sasa hebu niambie, ina maana kwamba naona nalijua hili?
Sio mimi tu, huu mtaa hapa wote wote huu wanajua kinachoendelea, ila aliogopa kukwambia kwa sababu wanaogopa kuingilia maisha ya watu.
Hilo jipya sasa. Alafu ndio mnazidi kunichanganya kwa sababu nakosa pa kuanzia. Nafikiria kwamba nimuondoe yule mwanamke ni sawa, naweza kumuondoa, lakini sidhani kwamba itasaidia kitu zaidi. Hapo ni kwamba nitazidi kuongeza matatizo, kwa sababu wanangu bado wadogo, siwezi kuwalea mimi mwenyewe na mama yao bado hajarudi.
Hapo hata sijui nakusaidiaje, ila fanya namna. Nadhani mwenyewe unaelewa, Bailu ni mtoto mdogo sana tena sana, tofauti na mateso anayoyapitia.
Kwa kweli kama nilivyosema, Bailu ni mtoto mdogo sana, itabidi nifanye namna kama nilivyosema, vinginevyo nitamwangamiza.
Kuna lingine au ndo hilo hilo tu?
Kwa sasa hivi sina lingine, ila tu nachokuomba, litakapotokea lingine nitakutafuta na usisite kuja kuonyesha ushirikiano wako kwangu mimi.
Sawa.
Nyuma ya pazia ni nani hatayaona? Nyuma ya pazia ni nani hata niseme? Nyuma ya pazia.
Mpinga mwanangu, unajua kwenye hii dunia kuna vitu vinastajabisha sana. Umeona hii aibu ambayo kakako ameipata? Yaani laiti kama angekuwa ananisikiliza mimi siku zote, sijui kama angepata hii aibu. Unajifanya mtu wa swala au anajifanya mtu wa msikitini kila wakati, matokeo yake hayo anakuja kupata mtoto ambaye sio kwake. Alafu kitu ambacho kinaniuma zaidi au aibu ambayo anaiogopa kulea mimba ambayo sio kwake siku zote.
Baba, ni kweli kabisa, kaka kwa sasa anapitia kipindi kigumu sana. Hivyo basi inatakiwa tusimcheke, inatakiwa tumpe sapoti. Na wewe ukiwa kama baba, inatakiwa uwe mstari wa mbele, lakini tukianza kumcheka tunamvunja moyo. Inatakiwa aone kabisa familia yangu inanipambania, inanipa sapoti, haswa katika kipindi hiki kigumu anachokipitia.
Ni kweli kwenda msikitini kunampendeza Mwenyezi Mungu, lakini kutunza mimba ambayo si ya kwako ni aibu kwenye jamii. Hii tena ni aibu kubwa mwanangu. Sasa tumpe sapoti gani? Tumpe sapoti kubeba aibu? Hmm? Hebu jitazame kwanza, jiulize na wewe, hii jamii yote hapa kwetu mtaani kwetu, watoto sisi ni wajinga, sisi ni mabwege.
Ni sawa baba, lakini kumbuka anapitia katika kipindi kigumu, na wewe kama baba unatakiwa ulisimamie hili jambo, uwe mstari wa mbele kabisa. Hatuna baba mwingine tunamtegemea zaidi yako. Hivyo basi wewe ndio unatakiwa uwe mstari wa mbele kwa ajili yetu sisi.
Mwanangu, nakuelewa vizuri sana. Kitu ambacho unafikiria kukifanya kwa sasa ili kuweza kuficha hii aibu, nikimchukua Kiumbani na kumpeka mbali kabisa, akakae nje ya nchi hii, kwa sababu akiendelea kukaa hapa kiukweli ni aibu. Sasa ondoa hofu kwenye hilo, nitalifanyia kazi, lakini kuna wakati mkae mkijua wakubwa wakizungumza neno msipende kuwapinga.
Nitashukuru sana kwa maamuzi yako unayoyafanya baba, na hii yote ni kwa ajili ya kakaangu. Namwombea tu kwa Mwenyezi Mungu huko anapoenda awe salama zaidi.
Kingu, hapa ni nyumbani kwangu, napajua kuliko mnavyopajua nyie. Kunapokuwa na tofauti nahisi jambo. Sasa kuna kitu fulani nakihisi, naomba uniambie ni nini ambacho kinawasibu humu.
Baba, hamna kitu chochote kile.
Baba, mama mdogo huwa anatupiga bila kosa.
We Bailu we.
We, nyamaza. Si umeshindwa kuongea? Si unasekea maovu, si ndio? Bailu, ongea vyote, ongea unavyoweza.
Anatufaga sisi wajinga, akili hatuna. Hatupiga makuzi, makumi, mateke, mapanga. Akipika chakula hatuli. Amesema tusikwambie.
Kwa hiyo hapa ndani mnapigwa, mnaonewa, lakini bado hamsemi, si ndio? Kwanza huyo mama mdogo wenu yuko wapi?
Yupo dukani.
Kwa hiyo mimi nasumbuka usiku, mchana, jua langu, mvua yangu, baridi yangu, joto langu, ili nyie mle. Alafu bado mtu anakuja na kuwatesa na kuwanyima chakula, si ndio? Sasa sikizeni. Hebu nyamazeni hivyo hivyo kama hamjaniambia.
Sawa baba.
Nyuma ya pazia ni nani atayaona? Nyuma ya pazia ni nani?
Kingu rafiki yangu, mbona sasa hivi umekuwa adimu hivi, yani hauji kama mwanzo kunisalimia? Kulikoni?
Chibu, mwenzako mimi napitia shida, mwenzako mimi nateseka. Yaani ni bora dawa chungu ambayo inaweza hata ikakuponesha kuliko sumu ambayo inaweza ikakumaliza. Yaani ikiwa na maana gani? Yaani ni bora mama Bailu ni sawa alikuwa ananipiga, lakini mama mdogo wake na Bailu sasa yani imekuwa ni zaidi, ananipiga yani mpaka hadi nafikia hatua sasa ananikataza hata kutoka. Yaani hapa ndo maana ametoka na mimi ndo nimetoka sasa. Yaani sina hata uhuru yani wa kusema labda nitembelee marafiki zangu, yani sina kwa sasa hivi.
Kingu, yani sisi watu kama unavyotuona tunavyoishi maisha kama haya, huwa tunaonea wivu sana nyie mnaobadilisha nguo kila siku. Kumbe jinsi mnavyobadilisha nguo na mnabadilisha kipigo hivyo hivyo.
Chibu, hebu naomba tu mimi niende, kwa sababu kila ninavyozidi kukaa hapa adhabu inaongezeka kule nyumbani.
Pole sana rafiki yangu, we nenda tu, mimi sije nikawa chanzo cha kupigwa kwako bure.
Nashukuru. Sijui ndo tutaonana kesho, sijui ndo tutaonana tena, ila kwa heri bwana, ngoja mimi niende.
Sawa rafiki yangu, pole sana.
Nyuma ya pazia ni nani atayaona? Nyuma ya pazia ni nani hata niseme? Nyuma ya pazia ni nani atanisaidia? Mama ungekuwepo, yote yasingenikuta, yote haya tabu nazizipata.
Nyie mmekaa mnaangalia TV, mmemaliza kufanya usafi?
Mama, mbona usafi tumefanya na tumemaliza?
Kwa hivyo nataka kuniambia mmefanya usafi, si ndio? Amuoni kama mkikanyaga chini kuna michanga? Naona nataka kunichezea akili yangu sasa hivi. Alafu naona nacheka nini? Kwa nini unachokiongea cha kipumbavu, si ndio?
Nyuma ya pazia ni nani?
Alafu mnaangalia TV, amuoni kama mnamaliza umeme?
Sijasikia vizuri au sijaelewa? Kauli ya kusema kwamba eti wanamaliza umeme ina maana kwamba machawa ndio wanamaliza umeme? La kwanza hilo. La pili, hata ukimaliza hapa ni kwao, wana haki ya kufanya chochote.
Shem, itakuwa tu umesikia vibaya.
Kwa hiyo nimesikia vibaya, si ndio? Wewe ndio umeongea vizuri, si ndio? Shemeji, muda wa huruma umekwisha. Kuanzia sasa hivi chukua kilicho chako, nenda. Shemeji, nenda. Kwa hiyo ina maana kwamba mnasimangwa alafu hamsemi, si ndio? Nauliza, mnaficha, mchokuwa mnaficha nini?
Baba, sasa hivi tutaishi kwa amani.
Ni kweli. Hatimaye sasa, baada ya kipindi kirefu kupitia mateso mengi, lakini sasa ndio imefikia kikomo. Ila namuomba sana Mwenyezi Mungu isije ikajirudia, kwa sababu nimeteseka sana.
Ni kweli. Na mimi kwa upande wangu, kwanza kabisa niwape pole. Pili, niwatake msamaha kwa sababu sikujua kwamba hiki ndicho kinachoendelea. Nisingesubiri kikachukua muda wote huu, ila ya kuisha yamekwisha. Na uamuzi ambao ninauweka sasa hivi tena inaweza ikawa kama kiapo, ni mwisho. Sitaki kuishi na mwanamke mwingine tena, kwa sababu inashangaza sana pale naposikia kwamba hata mama mkubwa yule alikuwa anawatesa hivi hivi. Kwa hiyo itakuwa ni kupokezana kijiti, huyu akitoka, huyu anaanza, huyu akitoka. Kwa hiyo nikileta mwingine, huenda mateso yanaweza yakazidi haya. Narudia tena, hapa ndani sitaki kuishi na mwanamke mwingine tena.
Kwa mwendo wa kibachela sasa.
Kama una lamana ambalo limekuleta, kaa tulia tuongee. Kama huna lamana, ondoka.
Chana mimi.
Samahani, nimeibiwa simu yangu.
Ninyi ni wezi ama mnasaidia watu?
Ongea na wewe unaingia chumbani. Hivi mtoto una nini?
Ni watetezi wanyonge, hatupendi uonevu.
Kashenzi. Hasa mtu wenyewe kumbe bubu. Afu nakuaje bubu unamiliki pesa nyingi kama hizi afu sio zako? Imekaaje?
Oa, kataa matapeli. Utakuja kuumia kwa sababu ya shilingi 500. Na pia usipende kutembea na vitu vya wizi. Utaumia.
Hey master.
What are you talking about?
Sawa, twende.
Ni watetezi wanyonge, hatupendi uonevu. Kula yetu ni kwa jasho,